Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, amesema walitumia mbinu za kiintelijensia kupata taarifa za tukio hilo na kufanikiwa kuwakamata kabla ya kutekeleza mauaji hayo.
Kuna kukamatwa kwa tuhuma za kula njama ya kuua binadamu. Lipo tukio lilipangwa kuja kuondoa uhai wa mtu. Sasa wapo watuhumiwa watatu waliokamatwa mkoa wa Tabora ambao walikodiwa na mwanamke mmoja ili aje atekeleze mauaji hayo kwa mumewe. Hawa ni waganga wa kienyeji ambapo wote wawili wanafanya hizo shughuli za uganga, lakini huyu mwanamke alifanya wivu kwa mumewe kwamba ana mafanikio makubwa ya hiyo shughuli yao, na hivyo akaandaa mpango kwa kuwakodi hawa vijana wanaotumika kwa matukio haya ya mauaji ambao wote ni wakazi wa mkoa wa Tabora. Kwa hivyo tulipata hiyo intelijensia ya hizo taarifa, tukaandaa mtego wa kwenda kuwakamata huko huko kabla ya kuingia mkoani kwetu,
Kamanda amesema sababu za mwanamke huyo kutafuta wauaji ni wivu wa kibiashara. Mumewe anapata wateja wengi na anaenda mikoa mbalimbali kutibu wagonjwa na yeye hapati wateja.
ambapo hao watu watatu wenyewe ni Yahaya Kasimu miaka 28, Muha, fundi rangi, mkazi wa Tabora. Wa pili ni Oscar Charles miaka 39, Mfipa, mkazi wa Ifinsi, na Emmanuel Mushona miaka 34, mkazi wa Kahama. Vijana hao watatu tunawashikilia, tunafanya nao mahojiano, na mara tutakapokamilisha tutawapeleka mahakamani. Aidha, katika mahojiano ya awali wanaonekana hawa ni vijana maarufu wa matukio haya, na hata hapo nyuma walishafanya matukio hayo katika huo mkoa wa Tabora. Kwa hivyo tunaendelea na kuwachukua maelezo ya kina ili watuambie matukio mengine popote pale yalipofanyika ili tuweze kuwashtaki kwa matukio hayo.
Jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kali kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwemo kufanya mauaji, vitendo vya wizi pia. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.